Shalom watakatifu na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi wa ulimwengu. Baba aliona vyema kuwaokoa wana wa binadamu na akamtuma Mwokozi. Kuliko kanisa limpokee Mwokozi, lilimgeuka na kumuua. Sasa Mungu atafanya nini? Torati inasema kwa ushahidi wa watu wawili mtu huhukumiwa. Mungu hawezi akahukumu ulimwengu kama bado hana mashahidi wawili. Ndipo Yohana yule mtume aliyependwa sana na Bwana na Mwokozi Yesu Kristo wa Nazareth akaonyeshwa maono katika Ufunuo 11. Akaona mashahidi wawili, yaani wale manabii wawili ambao waliitesa dunia kwa mapigo. Lakini cha ajabu, wahubiri wote walio chini ya yule mwanamke Yezebeli, mama wa makahaba anayepotosha neno la Mungu, wametafsiri vibaya kitabu hicho na kusema kwamba Eliya na Musa watakuja kutokeza, ama roho ya Eliya itakuja. Wamesahau neno la Mungu lenyewe limesema imewekewa mwanadamu kuishi mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Yaani kwa njia fupi imewekewa Eliya na Musa kuishi mara moja, baada ya Eliya kufa anahukumiwa. Sasa hata katika maandiko yenyewe imeandikwa. Unajua Biblia ikikuambia kwamba Eliya alichukuliwa na gari la moto, watu wanadhania kwamba na farasi wa moto, wanadhania ni farasi zilizoshuka kimwili. Kila kitabu kilichoandikwa na manabii kisitafsirike kama kilivyoandikwa. Lazima utake akili iliyo juu ya akili yako ambayo imesoma ndipo utafsiri. Elisha alifumbuliwa macho katika roho, akaona farasi wakishuka na kumchukua Eliya. Haleluya! Na hata pia naye Musa alihukumiwa, maana maandiko yanasema Yuda, kitabu cha Yuda kinasema Mikaeli na yule mwovu shetani waling'ang'ania mwili wa Musa. Haleluya! Mikaeli akamwambia na Bwana akukemee, akamchukua Musa. Hiyo ndio kuhukumiwa. Yaani kama ilifika kwenye mahali pa hukumu, kama wewe ni mwenye dhambi unaenda na Ibilisi, kama ni mtakatifu unapanda gari na farasi wa Mungu unapanda juu. Haleluya! Unaenda katika mji mtakatifu Yerusalem ya watakatifu. Kwa hiyo watu hawa wawili wamehukumiwa, watarudije tena? Haleluya! Kwa hiyo sasa kitabu hicho kinazungumza kuhusu Yesu wa Waibrania na Yesu atakayekuja kutokeza siku za mwisho. Haleluya! Lakini anatokeza kufanya nini? Kanisa la Mungu limetekwa na wahubiri. Hawa wahubiri ni wanadamu waliojawa na shetani. Biblia inasema shetani. Kwa nini mitume wanalalamika? Ukiangalia kwenye kitabu chote cha maandiko matakatifu utapata kwa mfano Petro anasema iweni na kiasi mkikesha na kuomba, maana shetani kama simba angurumaye anazunguka duniani ili apate mtu na kummeza. Shetani angurumi katika roho. Kunguruma ni nini? Ni kuhubiri. Tunaona kweli wananguruma kwenye maredio, wananguruma kwenye matelevisheni. Shetani kama simba angurumaye anatafuta mtu afanye nini? Ameze. Na tunajua simba ni simba wa kabila la Yuda. Lakini sasa huyu simba shetani anaitwa pia simba. Inamaanisha huyu shetani atakuja kwa njia ya Mwokozi, lakini si Mwokozi, bali ni mharibifu wa ile kweli ya Mungu. Ndio maana anawatafuta watakatifu ama anawatafuta watu wa Mungu apate kuwameza, lakini ananguruma kama simba. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, simba akinguruma walevi wanaokoka, akinguruma wachawi wanaokoka. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, simba akinguruma wachawi wanaokoka. Lakini tunaambiwa huyu simba akinguruma anawameza watu wa Mungu. Kumaanisha huyu ni simba mgani? Shetani. Kama Mwokozi anaitwa simba, shetani anaitwa simba. Huyu Mwokozi ananguruma akituambia tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Ndio maana simba wa Yuda ananguruma, akinguruma wachawi wanaokoka. Yaani ananguruma akiwaambia tubuni basi mrejee, na wachawi wanatubu wanaokoka. Lakini huyu mwingine tunaambiwa simba ananguruma apate kuwameza. Na tunajua Mwokozi ananguruma ndani ya wanadamu ambao aliwaita mitume na akawaita manabii na akawaita wainjilisti na akawaita wahubiri. Yaani akawafanya kuwa hivyo, lakini akawaambia msiitwe kwa hizo mataito. Imekataa kwenye kitabu cha Mathayo 23 mstari wa kwanza, utapata akikukataza kabisa msiitwe walimu, msiitwe manabii, msiitwe mitume, msiitwe nini. Haleluya. Hayo ndio majina ya makufuru juu ya mwanamke Yezebeli ambaye ni kanisa. Kwa hiyo sasa huyu simba ananguruma na anawameza watakatifu katika majaribu, kisha anaua imani yao. Yesu mwenyewe akasema, ninaondoka, lakini yuaja nyuma yangu mkuu wa ulimwengu huu ambaye hana kitu kwangu. Yaani Yesu anatuambia ninaondoka duniani, anakuja mkuu wa ulimwengu huu, anakuja shetani ambaye hana kitu kwangu. Maana yake ni nini? Ninaondoka duniani, lakini yuaja nyuma yangu dini ya Ukristo ambayo haina kitu kwangu. Ninaondoka duniani, lakini unakuja Uislamu ambao hauna kitu kwangu. Haleluya. Ndio maana Ukristo ni mkuu wa ulimwengu huu. Yaani mkuu, kwa mfano ni mlima tu. Mlima wa rohoni ni wanadamu. Kwa hiyo ukisema mlima mkuu inamaanisha dini kubwa zaidi. Yesu alituonya kuhusu Ukristo. Akatuambia, tazama naondoka, lakini anakuja mkuu wa ulimwengu huu ambaye hana kitu kwangu. Na huyo mkuu wa ulimwengu akaja kwetu kama Yesu, maana akaja kwetu kama Yesu. Yesu pia aligundua atafanya kitu hicho, akatuambia, mimi nawajieni kwa jina la Baba yangu, mnanikataa, lakini yeye atakayekuja kwa jina lake mwenyewe mnamkubali. Nimewajia kwa jina la Baba yangu, mmenikataa. Nimewajieni kwa jina la Baba yangu na kwa nafsi ya Baba yangu, yani kwa Roho wa Mungu yu juu yake, tumemkataa. Ametujilia. Kwa nini Waisraeli wakatae jina la Yeshua? Kwa sababu walikuwa na Yehova. Ni kama sisi mataifa. Wengine watakataa jina la Yeshua kwa sababu wako na la Yesu. Hawajui Yesu ni jina ambalo wanadamu wamemtukuza Mungu kwa hilo. Lakini kumbuka, sisi hatuwezi kumtukuza Mungu. Mungu anatutukuza katika utukufu ule tulioupoteza kwenye shamba la Edeni. Kwa hiyo Mungu anatupa jina lake la utukufu.
Haleluya! Kwa hiyo yuaja kwa jina lake na kwa nafsi yake. Yaani kuna mkuu wa ulimwengu ambaye ni dini ya Ukristo inakuja kwa jina jingine ambalo sio lile aliloitwa Yeshua. Wanakuja sasa kwa jina la Yesu Kristo, jina lake la nani hilo? La mkuu wa ulimwengu aitwaye nani? Ukristo na Uislamu. Uislamu umekuja kwa jina la Allah. Wakristo wamekuja kwa jina lao la Allah. Wakristo wamekuja kwa jina la Yesu Kristo na kwa nafsi yake mwenyewe. Inamaanisha na kwa roho zilizo ndani ya wahubiri wanaohubiri katika dini ya Ukristo hawa, roho, nafsi, nafsi ni roho. Haleluya! Na pia nafsi ni mahubiri. Wanakuja kwa jina lao wenyewe na kwa mahubiri yao. Ninyi mnawakubali. Ndio maana sasa hivi duniani, nenda mahali katika open field, anza kuhubiri kuhusu Yesu Kristo, atawakumbuka watu, watakuja. Lakini nenda kawaambia kwamba lile jina ambalo malaika alitamka mwezi wa 6 kwa mwanamke aliyekuwa akiishi Nazareti aitwaye Miriam Bikira, alimwambia ataitwa Yeshua, maana yake Yehova saves, yaani Mungu wa Israeli aliyewaokoa kutoka katika utumwa wa Misri anaokoa. Yaani Yehova yule Mungu wa Musa saves, anaokoa. Hata maana ya jina lenyewe ikaletwa kwenye Biblia, akasema utamwita kitabu cha Mathayo 1:20, utamwita Yesu ama Yeshua, utamwita Yeshua kwa sababu atawaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu haina maana. Haleluya, haleluya, horia sile masia, haleluya dresai. Si Yehova lilibaki kutumika, lakini Paulo anatuonya, anasema wengine katika habari hizo wakiabudu malaika kwa mapokeo ya wazee. Alikuwa anamaanisha Waisraeli. Ndio maana katika Uisraeli walipiga sana Paulo, walitaka kumuua. Kwa nini? Mwanamke Yezebeli anahuzunika wakati ambao ufalme wake unatikisika. Yesu alipotoa mapepo walisema anatoa pepo kwa pepo mkuu aitwaye Beelzebuli. Akasema kama mimi natoa shetani hawezi, kama mimi natoa pepo kwa pepo, shetani amekuwa mwenye kufitinisha. Shetani hawezi kufitinisha ufalme wake mwenyewe. Ndio maana unaona hao wahubiri, ukitaka kujua David Awor ni muongo na anahubiri holiness and repentance, Ezekiel supports him. Ezekiel anauza mafuta ya upako. He supports him, which means they come from the same marine kingdom. They come from the same kingdom. Sasa Ezekiel anaona Awor ana preach repentance, lakini akiingia katika ulimwengu wao wa kuzimu anamkuta huko wanaabudu shetani. Nasema wazi bila kuogopa chochote, kwa maana neno la Mungu, maandiko amesema yule mwanamke alivyowachanganyisha watakatifu, nanyi mchanganyishieni pia yeye. Kwa hiyo sikiliza, huku ni kutekwa kwa hekalu. Yesu anasema, kwa nini mnatafuta kuniua? Ni kwa kazi gani ambazo mnatafuta kuniua? Imeandikwa. Yesu akawauliza Mafarisayo, makuhani na walimu wa neno la Mungu. Akawauliza, wakasema kwa kazi njema hatukuui, lakini kwa kusema, kwa kujifanya kwamba wewe uko sawa na Mungu na pia kwa kujiita mwana wa Mungu tunakuwa. Mungu ameihurumia dunia, amemtuma Mwokozi, Baba wa mataifa yote, lakini kanisa linamkataa, linaokota mawe, linataka kumuua. Dini imetekwa fikra.
Hapo tumeanza na Agano Jipya na kuonyesha kanisa lilivyopotea. Kabla, acha nikusomee kitabu kifupi kwa haraka, alafu tuendelee na neno. Kitabu cha Yeremia mlango wa 51 mstari wa 13. Yeremia mlango wa 51 mstari wa 13. Neno la Bwana Yeshua linasema ya kwamba ewe ukaae juu ya maji mengi, uliye na hazina nyingi, mwisho wako umewadia kadiri na tamaa zako. Nionyeshe mhubiri hata mmoja ambaye hana tamaa ya mali na dhahabu. Nionyeshe mhubiri mmoja ambaye kwenye channel yake hajaweka hapo chini support the ministry. Nionyeshe hata mmoja. Nionyeshe mhubiri ambaye anasema usipotubu dhambi na kuokoka usilete zaka yako. Nionyeshe mhubiri ambaye anahubiri utakatifu na ondoleo la dhambi na haangalii zaka za waumini. Maandiko yamesema wazi juu yao, ewe ukae juu ya maji mengi. Maji ni neno la Mungu. Mengi ni watu wengi wanaosikiliza neno la Mungu, ndio wanaitwa maji mengi. Ewe ukae juu ya maji mengi, uliye na hazina nyingi. Hazina ni matendo. Ana matendo mengi machafu ndani ya mahekalu, hazina nyingi. Mwisho wako umewadia kadiri na tamaa zako. Mungu amefika mahali pa mwisho wa makanisa. Kwa nini kanisa linamchukia Yesu? Kwa sababu Yeshua alihubiri injili tofauti na kila mtu. Hata injili yake haikufanana na ya Yohana Mbatizaji. Haleluya. Haikufanana. Ndio maana wanafunzi wa Yohana wanamuuliza, kwa nini yule anaongezeka? Kwa nini yule ako hivi? Anawaambia yampasa aongezeke, mimi nipungue. Nitakuja kudili na utekaji sasa wa watu wa Mungu. Yaani huu utekaji inaendelea duniani, lakini sasa ni utekaji wa kanisa. Yeye mwenyewe maandiko anasema alipowapata wafua fedha, wanaouza njiwa, wanaouza ng'ombe na kondoo. Hii mambo yana maana. Wafua fedha ndo hawa wanakuambia kufua fedha inamaanisha toa ubarikiwe, ndo fua fedha. Yani prophetic number 2. Hii ni zaka ya kupandisha maombi. Hii ni zaka ya biashara. Ukitolea Mungu ndipo utabarikiwa sana. Elimu ya mashetani hiyo. Toa sana ili ubarikiwe. Yani ndo wafua fedha. Kufua fedha it is like betting. Yani unaenda una bet na 2000 na unatarajia Mungu akupe 90,000. Ndo wafua fedha. Mfano wa mfua fedha katika nyakati zetu ni Mwamposa, Geodev, Kakobe. Kakobe pia ni mfano wa wafua fedha waliojificha katika utakatifu wa uongo. Mfano mwingine wa wafua fedha nao akina manabii hawa wote, manabii uchwara uchwara hivi hivi vitu ambavyo vina njaa hivi, matajiri wa uongo na wenye dhambi. Kenya mfano wa wafua fedha ni Ezekiel. Ndio maana atakwambia prophetic number 2, toa kwa ajili ya biashara, mtolee Mungu sana ili akubariki. Yani bet, unavyo bet sana ili Mungu akubariki. Kumbe unajishikamanisha na manabii wa uongo. Unajua, ngoja nikusomee kitabu hapa kidogo kisha tuendelee na somo letu. Hapo tu kwa zaka nikuambie Mungu anavyosema uwe mjanja, usitoe zaka kila mahali, kwa maana utalaaniwa wewe na uzao wako. Haleluya. Tunafanya mambo kwa kufatana na Mungu anavyosema, si kwa sababu ya wanadamu wanavyosema. Haleluya. Na kusomea Mithali 15 mstari wa 8. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Umesikia? Bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Ni heri kuomba kuliko kutoa zaka. Zaka ni moja kati ya amri ya Mungu, lazima tuifanye, na ni fungu la 10 na sadaka ya rehema.
Rehema ni moyo. Ndio maana sadaka wanatoa watu ambao wamekubali kuokoka. Wale ambao hawajakubali kuokoka hawaruhusiwi kukanyaga madhabahuni wala kutoa zaka. Wakubali kwanza Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waanze kung'ang'ana kuufuata utakatifu. Hapo ndipo ambapo wataweza kumtolea Bwana. Anasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Yaani ombeni, ombeni, usiwe kwamba akili yako, omba, omba mwanangu, omba na uwe mtu mzuri. Na kusomea kitabu cha Kumbukumbu 12 mstari wa 13. Anasema ujihadhari, Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 13. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo. Yaani jihadhari usitoe moyo wako, ndio sadaka ya kuteketezwa. Usitoe moyo wako wala zaka zako kila mahali upaonapo. Sio kila kanisa ni la Mungu, sio kila nabii anayetokeza ni wa Mungu, sio kila mitume ni wa Mungu, wote ni waongo. 14. Bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuruo. Yaani Mungu anawaambia jihadhari msitoe zaka, kwa sababu Mungu yupo kwenye kampeni, pia shetani yupo kwenye kampeni. Kwa hiyo shetani anafungua makanisa, Mungu anafungua. Haleluya. Ninyi wenye hekima iweni makini. Sio kila anayelitaja jina la Bwana, wanasema jina la Bwana Yesu na kunena kwa lugha ametoka kwa Mungu. Na kuambia kitu, vita alivyoanzisha Yeshua mwenyewe, Yesu Kristo, akawaachia mitume kuendelea. Yohana anasema jihadharini, shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru, na yamkini hata mitume wake na manabii wake na wahubiri wake. Shetani yule simba angurumaye mwenye kuwameza watu wa Mungu na kuwachafua, kuwatafuna, anajigeuza kuwa nuru. Mfano ni Kakobe Tanzania, mfano wa Kenya ni David Owuor. Tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Kumbe analenga hela ama anakuchanganya kwa uongo wa mashetani. Shetani anajigeuza kama nuru. Mfano mwingine ni How They Worship. Nani alishawahi kusikiliza nyimbo za Ezekiel? Si ana worship mpaka watu wanafurahia sana, lakini katika dhambi zao shetani anajigeuza kuwa nuru. Nani ashawahi sikia nyimbo za Holiness and Repentance Ministry? David Owuor now is the greatest false prophet ever on the face of the earth. Nani ashaisikiza How They Worship? Lakini bado shetani he's on top. The church must split fast before the revival of the end time kicks on. Hallelujah. Maandiko yanasema yalivyosema hapa, ewe ukae juu ya maji mengi, uliye na hazina nyingi, mwisho wako umewadia kadiri ya tamaa zako. Shikilia hapo. Yeremia 51:13. Ewe ukae juu ya maji mengi. Sikiliza kitabu hiki nitakachokusomea. Ufunuo wa Yohana. Huu ni unabii sasa. Ukisikia ufunuo unajua ni kitu ambacho kitakuja kutokeza. Akaja mmoja wa wale malaika saba. Huu ni ujumbe wa malaika wenye vile vitasa saba, akinena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Na hapa Yeremia umesikia, ewe ukae juu ya maji Maji mengi, uliye na hazina nyingi, mwisho wako umewadia kadiri ya tamaa zako. Kwa hiyo mwisho wa haya makanisa umewadia. Mungu anaenda kuiangusha dini ya Ukristo na Uislamu. Atainua msalaba wa katikati. Kumbuka, mwizi mwizi, msalaba wa mwana wa Adamu. Kwa hiyo mwizi Muislamu, Muislamu si anamkataa Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Angalia mwizi mmoja pale msalabani alisema nini? Kama wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe. Inamaanisha hamuamini kuwa ni mwana wa Mungu. Huyu mwizi mwingine alisema nini? Yesu unikumbuke. Huyu Yesu, sisi tulitenda mabaya. Sikiliza huyo mwizi, sisi tumetenda mabaya, lakini yeye hakutenda baya. Inamaanisha dini ya Ukristo wao wanatenda mabaya, lakini kuna dini ya utakatifu wao hawakutenda. Yesu nikumbuke paradiso. Inamaanisha anamwamini huyo, amwamini. Hizo misalaba zilikuwa na maana. Maana hii ya kwanza, mwizi aliyemkataa Yesu ni mwana wa Mungu ni Muislamu. Muislamu hakubali kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio? Hata kwenye Qur'ani zinakataa ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, si ndio? Haya, Wakristo wanamwamini Yesu kuwa ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Huyu mwizi alifanya nini? Yesu unikumbuke. Akamwambia Muislamu, Mkristo, umuogopi Mungu? Huyu hajatenda dhambi, sisi tumetenda, tumehukumiwa kwa sababu ya makosa yetu. Yaani Mkristo ni mwenye dhambi, Muislamu ni mwenye dhambi. Lakini hapa huu msalaba haumo duniani sasa. Kuna tu mwizi yule ambaye anamkubali mwana wa Mungu na kumkubali ni Mungu, na kuna yule anayemkataa. Lakini sasa huu wa katikati ni mwana wa Adamu, Yeshua Kristo wa mataifa. Yesu lazima siku za mwisho kutakuwekwa na Yesu atembeaye kwenye mwili wa damu na nyama. Imetabiriwa kwenye maandiko, lakini yanahitaji ule uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu zipate kutafsiri. Riko riko sai. Sasa umesikia hapa yule kahaba. Sasa hapa anaitwa kahaba, aketie juu ya maji mengi, ni juu ya watu ambao wanasikiza neno la Mungu, ndio wanaitwa maji mengi. Amekaa juu ya Ukristo na Uislamu. Mungu ni shetani tu, kwa sababu ndio maana matendo yao yanafanana. Mkristo anavuta bangi, Mkristo analewa, Muislamu anafanya vitu hivyo. Muislamu anaua, Mkristo anaua. Ana chuki, Mkristo ana chuki. Ana husda, hana husda. Ni mfuska, ni mfuska. Ni wezi wote, lakini wanahitaji Eloi, Eloi, lama sabaktani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wanahitaji tukio hilo katika maisha yao ya uhalisia. Yaani tukio hilo inamaanisha wanahitaji dhambi zao kukufa. Tukio hilo ni la kuua dhambi. Neno la Mungu linasema yeye alifanyika dhambi, sisi tukafanyika haki. Ndio maana akilia, ndio maana kukufa, karibia kukata roho, amevikwa dhambi zimemjaa. Karibia kukata roho, na anasema Eloi, Eloi, na analipuka kwa lugha, ananena kwa lugha. Huo ndio wokovu ambao ninyi wanadamu hamuujui. Dhambi zinapokufa ndani yako utanena kwa lugha. Sio kila anenaye kwa lugha ametoka kwa Mungu. Lugha zisikudanganye ukamwamini kila mtu. Sio kila anayesema Yesu ni Bwana ametoka kwa Mungu wala anampenda Mungu. Jina lisikudanganye. Sio kila anayekujilia kwa habari za toba na msamaha wa dhambi ametoka kwa Mungu. Visikudanganye. Kiujazacho mtu ndicho kimtokacho. Kinywani atakwambia tubu, ufalme wa mbinguni umefika, lakini ndani yake amejaa na mafuta ya mashetani. Nguvu za giza zitamtoka na kukuingia. Ndio maana utaokoka na utazidi kutenda dhambi. Ndani yake mna dhambi. Shetani sio kitu kingine, shetani ni dhambi tu. Sio kwamba shetani ni kiroho kikubwa kinanyonga watu, kina mipembe na misikio. Shetani ni matendo na ni dhambi. Mungu ni matendo yanayoishi ndani ya wanadamu. Shetani ni dhambi zinazoishi ndani ya mwanadamu. Jihadhari sana na dhambi, Atendaye dhambi ni wa Shetani, bali yeye mwenye haki ana haki kama vile Yesu alivyo na haki. Yaani ana haki ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Umeona hukumu ya mwanamke Yezebeli kahaba aliye juu ya maji mengi, mstari wa pili, Ufunuo 17 mstari wa pili, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Mfano, mfalme wa Tanzania amezini na kahaba aitwaye Uislamu, na mfalme wa Kenya amezini na kahaba aitwaye Mkristo. Uganda the same. Ukienda Congo the same, hizi Marwanda, Maburundi, hivyo ndo hivyo. Kuna utaona hakuna mfalme mpagani, kuna Muislamu au Mkristo wamezini. Kuzini ni kukubaliana na yule mwanamke Yezebeli kahaba. Ukiona Mungu anakuita kahaba, dalili za kahaba ni nini? Ana tabia mbaya. Tabia mbaya ni kama gani? Ni mzinzi, ajiheshimu, anavaa nguo za aibu. Kahaba anavaa mapambo, anasuka minywele. Kahaba kama ni mwanamume amenyoa denge ili kuwavutia wanawake. Kama ni mwanaume amevaa nguo zenye zimemminya mwili kwa sababu ana nini? Anaonyesha viungo vyake kwa sababu anamtaka kuzini, anataka kuzini. Zinaa inamuua. Kahaba pia ni mtu ambaye hana heshima, si mpole, ni mwongeaji, si mpole, hana Mungu ndani yake. Kwa hiyo kila mtu asiyekuwa na Mungu yuko chini ya kahaba, mwanamke Yezebeli alitesaye kanisa la Mungu. Amen. Neno la Mungu linaingia vizuri. Ayasikiliza, naendelea, anasema naye na, amezini naye kila wafalme. Unaona tu kila wafalme wa majemedari, ma MP, maseneta, wakuu wa wilaya, ma RC wamezini. Haleluya. Nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake. Ndio maana utashangaa kwa nini hawa viongozi wanashirikiana sana na manabii wa uongo. Ni kwa sababu wamezini naye kahaba. Na pia kahaba ni mivalio yake ya ajabu. Utamwona kahaba leo amevaa sketi refu, utamwona kesho ako uchi, kesho kutwa amevaa nguo zimpasazo mwanamume. Haya, angalia haya makanisa ya Kikristo yote wamesuka nywele. Neno la Mungu linasema wanawake wasisuke nywele. Wamejiremba. Neno la Mungu linasema msijipambe kwa mapambo ya nje, bali utu wema ndani yenu na utakaso, usafi, upole, unyenyekevu. Utawaona wamevaa vikuku. Vikuku ni mibangles, ni kuna ma earrings za mapua hizi, pete za puani, pete za sikioni ni earrings pia. Utawapata wamevaa mapete, wamevaa manini. Biblia imekataa Isaya 3:16 imekataa. Ni Biblia tu, sio kwamba ni mhubiri, sio kwamba ni mimi, ni Biblia ambayo ni neno la Mungu ambalo wewe uko nalo kwenu ama kwako nyumbani kwako unalo. Ukisoma utapata yale ninayokuambia. Mnashangaa Mungu ajitokezi kwa wanadamu. Kwa nini Mungu amekuwa katili? Sio katili, amefukuzwa katika uwepo wake, umeliacha taifa hili. Siku zote kukiwa na mfalme lazima awe nabii. Sauli alikuwa na Samueli. Daudi alizungukwa na manabii wengi. Ahabu alikuwa na Mikaya, akamkataa Mikaya, akaanza kumpiga Mikaya, anamfunga gerezani. Lakini siku zote taifa lililo na Mungu halikosi manabii watakaomwambia mfalme, no, unaenda vibaya, hebu geuka, usiende hapo, nenda hapa. Mungu akasema, najutia sana kumteua Sauli kuwa mfalme wa Israeli, najutia sana kuwapatia Israeli mfalme. Sauli akamwambia nini Samueli? Samueli akaanza kuondoka. Sauli akamwambia Samueli, usiondoke, Baki nami ili niende na wewe mbele za Mungu. Kwa hiyo huyo mfalme akiinuka vizuri, Mungu anainuaga nabii kama Mungu amemuinua mfalme. Makanisa yaliomba Mungu tupe rais, Mungu tupe nini. Kumbe anaomba ujinga. Mwanamke Yezebeli hamuelewi Mungu. Mungu anaona mikelele kinatoka duniani ikipanda mbinguni, hata haifiki kwa sababu shetani amerelax, anazima tu maombi yao na anawapatia kupitia kura. Mungu hateui mtu kupitia kura. Hata mitume washaifanya makosa ya kupiga kura wakateua vibaya. Mungu alikuja akamteua Paulo. Ndio maana the story of Matthias zikaisha tu hivyo, hata aongelewi kwa Biblia, lakini Mungu akamleta Paulo. Paulo akasema nimeteuliwa kujaza idadi ya 12. Kumbe mitume walikuwa wamepiga kura wakamleta wao. Mungu analeta wake kupitia nini? Anointing, sio kura. Kwa hiyo Sauli akagwamia vazi la Samueli. Mungu akalirarua hilo vazi likabaki mkononi mwa Sauli. Akamwambia, kama vile vazi langu lilivyo raruka, Mungu atakurarulia ufalme wa Israeli na kuwapatia jirani zako walio wema kukuzidi wewe. Neno la Mungu hilo. Na Samueli akasema, asema Bwana wa majeshi, kutii ni bora kuliko zaka, na dhambi ya kutokutii hekima na utakatifu wa Mungu ni mbaya kama dhambi ya uchawi. Yaani wale wasiofuata neno la Mungu na kulitii wanaitwa wachawi. Biblia, Samueli wa pili, Biblia ama Samueli wa kwanza, Biblia. Dhambi ya kutokutii ni mbaya kama dhambi ya uchawi. Imeandikwa tu hivyo nilivyosema. Haleluya. Kwa hiyo sikiliza hapa hukumu. Imesema amezini naye, nao wakao, sikiliza hapa, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake. Nao wakao juu ya nchi wamelevya kwa mvinyo. Mvinyo ni Roho Mtakatifu. Mafarisayo na wanafunzi wa Yohana wakasema, kwa nini sisi tunafunga? Wakamuuliza Yesu, na wanafunzi wako wafungi? Yesu akawaambia, Yeshua, haleluya, glory, akawaambia kwamba divai haiwezi kumwagwa kwenye viriba vikuukuu, wala kiraka cha nguo mpya hakitiwi kwenye nguo kuukuu. Yaani anamaanisha mioyo yenu imeraruka, mioyo yenu ni michafu, hauwezi ukamwaga kitu kizuri ndani yake, lazima kwanza kisafishwe. Kwa hiyo mvinyo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Kwa hiyo nao wakao juu ya nchi, akina sisi tulio duniani sasa hivi, wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake, wamelewa kwa Ukristo na Uislamu, si ndio? Sisi tulio duniani idadi nyingi watu wamelewa kwa Ukristo. Lazima mtu ni Mkristo ama Muislamu. Kwa hiyo tumelewa kwa mvinyo, kwa mafundisho ya uasherati wa huyo kahaba. Yaani kahaba ana waume wawili. Muislamu amelewa kwa mvinyo, kwa mafundisho ya uongo ya Kiislamu. Mkristo amelewa kwa mafundisho ya uongo ya Kikristo. Kwa nini nasema hivyo? Kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. Bali Roho asema waziwazi, itakuwa siku za mwisho watu watajitenga na imani ya kweli na mafundisho ya kweli na kufata mafundisho na kufata imani za uongo, mafundisho ya uongo na imani za uongo na mafundisho ya mashetani, wakiwakataza watu wasikule vyakula, wajiepusha na vyakula fulani, au ndio Uislamu, wakiwakataza nguruwe, sijui chakula imelala, sijui wanafanya nini, sijui kufanya nini. Vitu vingine ni sayansi tu, unafikiria tu.
Ni kila hiki chakula kimelala kitanidhuru, ama unafikiria tu hivi na hivi ndo hivyo. Lakini wakiwafundisha watu kujiepusha na chakula, wasiowe, Wakristo wanafanya hivyo. Angalia Katoliki, mafathers wote hawaowi. Kwa hiyo mafundisho ya mashetani. Huyo ni Paulo, mtume wa kwanza. Haya, twende kwa Yohana. Akasema, watoto wadogo, jihadharini, mpinga Kristo yuaja na sasa yupo, lakini ninyi mtamjua kwa sababu ya mafuta ya kao ndani yenu, yaani kwa sababu ya elimu mliyofundishwa mtamjua. Yaani sasa hivi unajua makanisa yote wanashuka mapambo, wanavaa vibaya, wananyoa denge, si ya Mungu, si unajua? One. Ingine Yohana akasema walitoka kwetu lakini hawakukuwa wa kwetu. Inamaanisha waliwajilia kwa jina la Yesu Kristo, wakajifanya wanahubiri utakatifu, lakini hawakukuwa watakatifu. Kanisa limetekwa. Yesu aliwaonya kuhusu Kristo, maandiko yakawaonya kuhusu Uislamu. Akawaambia, yuaja nyuma yangu mkuu ambaye hana kitu kwangu. Wale akawaambia makutano, ninyi hamuitii kweli ya baba yangu kwa sababu ninyi ni waongo kama baba yenu Ibilisi alivyokuwa muongo tangu mwanzo wa kuumbwa kwa dunia. Kwa hiyo baba wa Ukristo ni Ibilisi, maana si watu wote ni waongo huko. Baba yao ni nani? Shetani alikuwa muongo kabla hata kuumbwa, kuwekwa misingi ya dunia. Waislamu baba yao muongo kama wao waongo, wanasema Yesu si mwana wa Mungu na si Mungu, na Yesu ni Mungu wa pekee wa kweli, baba wa milele. Wao ni waongo kama baba yao alivyo muongo. Kwa hiyo okoka na uwe mtakatifu. Mungu hana dini. Wenzako wanajazwa Roho Mtakatifu wakitakaswa, wewe umegwamia dini. Dini haimpeleki mtu mahali. Dini ni upanga unaokuchinja kila siku. Dini ni utumwa. Naifananisha dini kama vile Misri, nchi ya Misri, na kufananisha kama Israeli unayeteswa na Farao. Orias Elias Mondriwaseka, Mungu aishie milele, Mungu aliye hai. Haya, naendelea. Akanichukua katika roho, Ufunuo 17 mstari wa 3 sasa. Akanichukua katika roho hata jangwani. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Huyu ni mwanamke anayesaidiwa na serikali. Mnyama mwekundu sana, ameketi juu ya mnyama mwekundu mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa mwenye vichwa 7 na pembe 10. Huu ni Umoja wa Mataifa. Vichwa 7 na pembe 10. Niliwaambia hapa pa pembe kuna fumbo. Yaani ni United Nations Security. Yaani kuna mataifa makubwa ambayo yana umoja katika pale ndani sana kuna mataifa kama Urusi, Marekani, Uchina, ziko karibu mataifa mangapi? Mataifa 7. Lakini kumbuka pia Uingereza yupo ndani. Lakini huyu Uingereza amefunika mataifa mawili ndani yake, ukiongeza yeye ni 3. Yaani United Kingdom. United Kingdom is made up of 3 nations. One, it is Scotland, Wales and England. Hizo ni 3. Yaani UK is like East Africa. Is made up of 3 nations. Yani ndio maana Danieli akaona kimakini akasema mfalme mmoja atawashusha wawili, atawashusha watatu. Maana yake ni nini? King Charles ana rule Wales and Scotland. Hizo zote na England 3. Haya, 3 plus 7 10. Ndio maana umeambiwa vichwa ni 7. Yaani ukiwaangalia ni mataifa 7, lakini pembe ni 10. Pembe ni 10. Kwa sababu Scotland iko na mfalme wake, siko na kiongozi wake.
The Prince of Wales. Wales pia iko na prince wake. Sijui ni Prince William or what. Prince of Wales, sijui ni Prince William or what. So unaona kuna viongozi wawili plus huyu watatu. Vichwa ni saba, representation ni 7 plus 3 ni 10. Ndio maana unaambiwa pembe 10, lakini kwenye United Nation utaona ni vichwa saba. Utaona tu England, lakini England iko na two nation under it, plus yenyewe ni 10. Hallelujah. Aya, vichwa nimekueleza. Alafu amevikwa mwanamke huyo kahaba yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa machukizo. Yule mnyama mwekundu mwenye kujaa majina ya makufuru. Majina ya makufuru nilikueleza, majina ya makufuru ni gani? Mhubiri, nabii, mtume, mwinjilisti. I am open to any challenge. I will deal with every detail of what I taught. Yaani mtu yoyote anaweza kuni challenge. Nitakupeleka kwenye Biblia, utatubu tu mwenyewe. Kila neno Biblia inajitafsiri. Usiwahi kuifikiria Biblia, haifikiriki. Ni kama vile ilivyosema, mawazo ya Mungu yamefarakana na ya mwanadamu kama vile mbingu zilivyofarakana na dunia. Anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na chukizo ya nchi. Tunajifunza sasa nini? Na kusomea 18, nikusomee 18. Nikusomee 18, Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa ngapi? Acha nianze tu na moja. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Baada ya hayo, baada ya kuona huyo mwanamke Yezebeli, huyo kahaba na vitu hivyo vyote, sasa anaona ukombozi wa wanadamu unakuja. Nikaona malaika. Malaika ni a messenger of God, si ndio? Nabii ni a messenger of God. Kwa hiyo nabii ni malaika wa wanadamu, ni malaika katikati ya wanadamu, yaani ni mjumbe wa Mungu. Kwa hiyo Biblia ikisema malaika, unahitaji Roho Mtakatifu akwambie kama ni malaika kweli tu malaika, ama ni malaika kumaanisha mjumbe, yaani mwanadamu, nabii. Baada ya hayo naliona mwanadamu mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu, yaani naliona mjumbe mwingine, a messenger. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Yaani dini ya Ukristo sasa inaangushwa. Huyu ameshuka na ujumbe wa kuiangusha dini ya Ukristo. Umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani. Umekuwa maskani ya mashetani. Kwa nini maskani ya mashetani? Waraka wa Timotheo wa kwanza 4:1 inasema watajitenga na imani ya kweli wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kama shetani anafundisha, anafundisha akiwa wapi? Kanisani, si ndio? Kwa sababu mafundisho ya mashetani yanapatikana wapi? Kanisani. Sasa anasema hapa umekuwa maskani ya mashetani. Mhubiri, ukiona mhubiri anadanganya, for you to preach you can't just start a church na ikue. Kwa hiyo kuhubiri mambo ni mawili, na wahubiri wanajua hili, lakini wanawaficha kwa sababu wao ni washetani. Kabla uhubiri, you must have either of this. One, genuine, ancient Holy Spirit speaking in new tongues. Kama huko hivyo, that is now the true God.
Kama si hivyo, you have fake Holy Spirit. Maybe ulinunua kama irizi ama ulipewa na baba yako wa kiroho mchawi ambaye unamuita my spiritual father. Eh? Ambaye unamuita papa, yes papa, yes man of God. Huyo alikuwa ana shetani ndani yake, akakumwagia shetani kidogo. Sasa huyo shetani akaanza kutenda kazi, unamshika mgonjwa, kumbe shetani alikuwa amemfinya mbavu, anamwachilia. Oh, thank you man of God, you healed me. Ni shetani. Yaani huwezi kuoperate kama una kitu ndani yako, huwezi, huwezi. Hata wewe mwenyewe utachanganyikiwa. You must have, ama ukuwe na shetani and fake tongues. That's why when you speak in tongue hainishtui, because I know 90% is false tongues. But Holy Spirit, where there is fake, there is original. Ndio maana kabla mwana wa damu kutokeza katika taifa hili, alitokeza Yesu mwingine ambaye alisema ni Yesu. Yaani mahali ambapo shetani amegundua hapa ilitabiriwa kutakuja kuweko hivi, anainua fake. Hata sio sisi peke yetu, hata nyakati za Yesu Mnazareti kuna Yesu wa uongo alitokeza, wengi tena zaidi ya wawili watatu. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Gamalieli akawaambia, kama ni msomaji mzuri wa Biblia, Gamalieli akawaambia tusiwapige wala kuwafunga hawa mitume, kwa maana wengi walijitokeza kama huyu. Akawaambia kuna mtu alijitokeza pia akisema ni Kristo aliyetabiriwa kutokea Israeli, lakini alikaa kidogo akauawa akakufa. Lakini tusionekane tunashindana na Mungu. Kama kazi hii ni ya mwanadamu itamalizwa, lakini kama ni ya Mungu tusionekane tunashindana na Mungu. Aliwaambia, imeandikwa tu hivyo. Where there is a fake, there is original. Where there is a fake holiness, there is original holiness. Where there is a fake doctrines, there is true, genuine, ancient doctrines. Akasema nini hapa? Umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu. Enda usiende kuangalia kwa sababu utajichafua. Lakini ukiangalia hawa wahubiri matelevisheni zote utasikia nini? Riba ganda, riba zeria, shanderererere, mandara bobobobo, zita kakakaka, makakakaka. Hizo utasikia hizo. Those are spiritual demonic tongues. Kwanza yenye kokomo ni shandererere, riba ganda, riba zeria. Hata wahubiri wa kanisa tudogo bado wote pia wamejawa na mashetani. Maana nimekuambia nini? Huwezi kuhubiri mpaka lazima uwe na Mungu wa ukweli tu, ama ujichanganye na mashetani. Na pia imesema makao ya kila roho mchafu. Dhambi ni roho, yaani makao ya dhambi chafu zote. Ndio maana kuna watu wanaenda kanisani wamevaa vitu vya kuminya kwa sababu wanaenda kuwatafuta wanaume kuzini. Zinaa inamwagika tu. Amekaa kanisani ako tu amen, thank you Lord, na makucha mirefu, mwanaume amenyoa denge, anasema yes papa, man of God. Hiyo ni ujinga wote na mhubiri wao jehanamu ya umilele. Mungu hana upendeleo. Mungu hana ubaguzi. Matendo ya mtu yenyewe ndio yataamua, sio kwamba Mungu ndiye ataamua uende mbinguni ama kuzimu. Haleluya, glory. Kitakachoamua ni matendo yako. Umetenda haki ya Mungu na kujawa na wema ndani yako? Umeomba maombi yawe furaha ya Mungu? Kuna maombi ni chukizo mbele za Mungu. Anasema kwenye kitabu cha Malaki 2, anasema nitawapaka mavi ya sadaka zenu. Enda some tu Malaki 2. Malaki 2. Nitawapaka mavi ya sadaka zenu na maombi yenu yatoke mbele zangu.
Kukupaka mavi ni kukutesa na sadaka zako na maombi zako. The more unamtolea Mungu ndo the more mashida, unakuwa mgonjwa wewe mwenyewe. Hey, hayo yote ni laana mbele za Mungu, kwa sababu mnamkimbilia Mungu na pia Mungu amekuambia unatoa kwa mashetani, na unasema, "Oh, I pray God, Mungu nikumbuke." Unaenda kwa mganga, Mungu anasaidia mwenye anajisaidia, mganga anakuroga, unakuja unaenda kwa nabii, nabii anakutabiria, naona nyota yako imerudi, nairudisha, naona ukiwa tajiri, ukienda ng'ambo, moyo umejaa zinaa. Unamwambia pasta anataka ndoa, pasta anasema I have seen a man. Unashangaa Mungu anataka kumpa kahaba mwanamme, Mungu anataka kumpa kahaba mwanamke, ndo iweje? Ndo wazini wakizinizini, anakuambia have seen a man, have seen a wedding. Oh, makakakakaka, hiyo vitu vyote ni drama tu. One of my daughters here asked me a question, the signs of Holy Spirit, I will teach. Akanitumia a clip, niliona maajabu. Roho Mtakatifu aliingia, mtu akatoka mbio kanisani, anazunguka kanisa, anapanda juu ya viti, anashika watu mikono, ati anointing, wanaanguka, anakimbia. Mwanaume mkubwa mwenye akili. Huyo Roho Mtakatifu ana tabia mbaya sana. Kama ni huyo Roho Mtakatifu hatumtaki, hatutaki huyo Mungu. Hafanani na Biblia, ni Mungu gushi, ni injili iliyogushiwa. Ika glory masi. Roho Mtakatifu is just riko rika size. Now speak in tongue. That is Holy Spirit. Period. When you say hallelujah, which means it is the power that forces those words from my mouth. Because the Bible says clearly, they spoke in tongue as the Holy Spirit gave utterance. Hiyo utterance ndo inakutingisha hivi, kwa sababu isa light hisa, that is power. Hiyo ndo mamlaka. Ndio maana endeni ulimwenguni kote mhubiri Injili kwa kila kiumbe. Atakaye amini atabatizwa na kuokoka, na ishara hizi zitaambatana naye. Haleluya! Atanena kwa lugha mpya, atakanyaga nge, ataponya magonjwa, atafukuza pepo. Hiyo ni nini? Mamlaka. Ndio maana unaona Iselaid ika nikisema hivyo and kuna nguvu zinalazimisha maneno hayo kutoka. That is now as the Spirit give utterance. Sio Roho Mtakatifu aniingie hapa nianze kukimbia, nikimbie, nizunguke, nipande kwa maviti na kuja, oh Holy Spirit, ama Holy Spirit amenifunga najikunja. Ananifunga namna gani? Imeandikwa wapi? Huyo Roho Mtakatifu lazima awe na adabu. Maandiko yanasema the Holy Spirit, God is not an author of confusion. Anything that he does must come from the scripture. Outside the scripture, even if hiyo Holy Spirit ati nifunge iniambie repent, taambia move away from me. I command you in the mighty name of Yeshua, live here now. I can't accept something outside the scripture. Hata ije mindoto ya aina gani, hata nitwaliwe nipae rohoni, nipae niende magharibi, nipae kusini, the word of God cannot be changed or filtered. It remains the same, that the sign of the Holy Spirit is speaking in tongue as the Lord gives utterance. Other than that, I am not in. It is just drama. Other than that, is just drama, nothing more. Some people act to be filled with Holy Spirit. Holy Spirit is the teachings. If you don't have teachings, when you burst into new tongues, you must have question marks. Pray until if it is the devil to disappear. When you continue filling yourself with scripture, now when the Holy Spirit appears, that is the true one. Sio kukuingia, pepo anamuingia mtu. Na wanatabiri, lakini Roho Mtakatifu hamuingii mtu kwenye namna kama hizo. Haleluya. Kidogo nikumalizia hapa.
Ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege. Ndege ni mhubiri. Ndege ni mhubiri. Ndege ni Roho Mtakatifu. Ndege kwa Biblia inamaanisha aidha kunguru ama njiwa. Ndio zimetajwa tu. Kunguru alimlisha Eliya. Kunguru alitumwa siku za Nuhu, alitumwa kuja kuangalia, akaanza kukula nyama za wanadamu. Huyo ni mhubiri. Mhubiri wa aina fulani mbaya sana. Alafu kuna njiwa alitumwa akaja akachuma tawi akamrudishia Nuhu ujumbe. Nuhu akajua maji yameisha, Mungu akajua maji yameisha, akachuma tawi, njiwa. Huyu njiwa tunamuona anashuka, huyu njiwa tunamuona anashuka siku za Yesu. Njiwa ni Roho Mtakatifu wa ukweli. Haleluya. Lakini ndege akina kunguru wanakula vitu vilivyonuka. Haleluya. Sasa utaniuliza, kunguru alimlisha Eliya? Maana yake ni mtu asiyeokoka alimlisha Eliya. Haleluya. Unajua watu, hadithi za kitambo ni hadithi kweli. Ukisoma kunguru ibaki kuwa kunguru kama nyakati za Eliya, lakini katika roho kunguru inamaanisha mtu ambaye hajaokoka. Aya, hapa inasema ndege mchafu mwenye kuchukiza, yaani mhubiri mchafu, mhubiri mwenye dhambi, mwenye madenge, mwenye kufanya vitu vya upuuzi, mwenye kuchukiza. Na kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu, yaani kwa kuwa dunia nzima imejifundisha injili ya Ukristo, ubatizo wa maji mengi, Mungu ni sijui watatu, Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, wakaja wakajiita manabii, wahubiri, mitume, wainjilisti, wakasoma theology. How many preachers like here in Kenya? 99%, let me say almost to 100 ya wahubiri wote wamesoma theology, si ndio? Hata huyu ambaye mnamuita the mightiest mightiest amesoma theology. Ezekiel amesoma theology. Hiyo theology ndio inaitwa mvinyo ya ghadhabu, kwa maana injili imetafsiriwa vibaya, ndio theology. Na si kila mtu ako na theology huku mpaka mashambani, kila mtu ambaye ana kanisa si amesomea theolojia? Ndio hiyo mvinyo, ndio huyo mwanamke Yezebeli, ndio huyo sasa. Sasa hukumu yake imefika. Atakaye hukumu ni mwana wa Adamu, yeye anenaye hizi siri za Biblia. Hapo nimekusomea kwa kipande kidogo. Nadhani kufikia hapo nataka nigusie mambo machache tumalize. Nitakuja kufundisha utekaji sasa wa dunia. Kwa nini wanawaua vijana? Huo ni utekaji ambao ulishawahi kuwa katika Biblia. Nimegusia sana Yesu Kristo wa Mungu. Na huu utekaji unaitwa utekaji mtakatifu. Mfano, kuna Zekaria, ameandikwa kwenye maandiko matakatifu, Zekaria sijui bin what? Bin Yesu aliwaambia mtalipia damu, ni kitabu cha Mathayo 27, ole wenu wa Mafarisayo na waandishi, mtalipia damu ya wenye haki yote iliyomwagika mpaka ya Zekaria aliyeuawa katikati ya madhabahu na penye kukutania, katikati ya madhabahu. Na pia utekaji, hiyo ni utekaji tu wa kanisa. Mitume Petro ndo hao wanashikwa, wanapigwa viboko, Paulo anatekwa, anakatwa shingo kwa sababu ya kanisa. Lakini sasa nitakuja kushughulika na utekaji sasa huu ambao mtu amepotea, hawa Subaru hawa. Kuna huu utekaji umeanza wa marais wa nchi. Utekaji huu umeanza tangu nyakati za Adamu. Na cha kushangaza pia Mungu anateka. Kuna utekaji mtakatifu utakao kuja kutokeza Mungu akilipa kisasi kwa kila damu iliyomwagika. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Nataka niombe.
Mighty Holy Spirit, the Father, the Father of spirits, I honor your name now. Yeshua, the Master and the Father, the beginning of every spirit. We have listened from you, my Father. What you gave me, I have given to them. They have believed your name, my Lord and my God. I pray that you bless them, purify their mind and sanctify them. Remove them from slavery, spiritual slavery. Give them wisdom and the knowledge to understand the secrets and the mystery that you have shrouded in holiness. My Lord and my God, Yeshua Hamashiach, my Father, the name have been believed among them, and they worship you and pray you through your holy name. And the teachings are believed, and they are trying to live it. Give them power, wisdom, and the knowledge of Holy Spirit. Amen.